Mara nyingi nimekuwa nikisema ujumbe huu, mara nyingi nilikuwa nikisema unausikia tu kwenye masikio yako. Leo nataka nifundishe sasa kile ambacho nakisemaga mara nyingi kwenye kinywa, kinakuja kwenye kinywa na kizungumza. Nasemaga mara nyingi sana kwamba Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Yaani Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Mungu ni mwadilifu katika uadilifu wake. Mungu ni mwenye haki katika haki yake, sio ya kwako. Haleluya! Leo nataka nifundishe Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake na ni mwadilifu katika uadilifu, ni mwenye haki katika haki yake. Haleluya! Mungu ni mwadilifu Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Haleluya! Kwa hiyo nitazungumzia maneno hayo sana. Kwa nini Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake au ni mwadilifu katika uadilifu wake? Kwa sababu tutaona nini maana ya neno uaminifu ili tuweze kujifunza zaidi. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili la jioni ya leo. Baba, naliweka mikononi mwako. Naomba Bwana ukapate kujifunua kwa watoto wako ambao Bwana wameketi chini, ambapo Mungu mwaminifu anahitaji sasa kusikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu ukawawezeshe, ukawape neema, ukawape nguvu, ukawape msukumo wa ndani katika utu wa ndani, wajaze nguvu ili wapate kuyaelewa maneno yako, pate kuelewa neno lako na uwepo wako na nguvu zako na mafundisho. Bwana, fungua akili zao, fungua Bwana fahamu zao, weka akili mpya ili wapate kujua Bwana. Roho Mtakatifu jifunue kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaikemea kila roho iliyo kinyume, ninaifunga kwa mamlaka kwa jina la Yesu, bali Bwana ukapate kufundisha akili zao zipate kujengwa, zipate kuimarishwa katika jina la Yesu. Nimeomba nami nikuwakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Nini maana ya neno uaminifu? Uaminifu ni tabia njema. Haleluya! Uaminifu ni tabia njema. Tabia njema na maadili, tabia njema na maadili ya kuaminika. Nini maana ya neno uaminifu? Ni tabia njema na maadili ya kuaminika. Kuwa mkweli na kutimiza ahadi au wajibu uliokabidhiwa bila udanganyifu. Narudia. Nini maana ya neno uaminifu? Ni tabia njema na maadili ya kuaminika, kuwa mkweli na kutimiza ahadi au wajibu uliokabidhiwa bila kudanganya. Hiyo ndiyo maana ya neno hili uaminifu. Sasa nitaendelea. Uadilifu ni nguzo muhimu, au kuna mtu hajamaliza eh? Nirudie tena. Nini maana ya uadilifu, ya neno uaminifu? Nini maana ya neno uaminifu? Ni tabia njema na maadili ya kuaminika, kuwa mkweli na kutimiza ahadi au wajibu uliokabidhiwa bila udanganyifu. Hiyo ndio tafsiri ya neno uaminifu. Yaani Kuwa na tabia njema, mwadilifu, unaaminika, kuwa mkweli na kutimiza ahadi au wajibu uliokabidhiwa bila udanganyifu. Haleluya! Katika haya maneno yote nadhani uyaangalie kwa umakini. Maana ya uaminifu ni tabia, ni kuwa mtu mwenye tabia njema, mwadilifu, mwenye kuaminika, kuwa mkweli na kutimiza ahadi au wajibu uliokabidhiwa bila udanganyifu. Hiyo ndiyo maana ya neno hili. Sasa niendelee. Uaminifu ni nguzo muhimu katika mahusiano. Uaminifu ni nguzo muhimu katika mahusiano. Sasa hapo katika mahusiano inawezekana unahusiana vipi? Mahusiano ya kivipi? Mahusiano kibiashara, mahusiano mtu yani mahusiano hapa inajumuisha mahusiano kibiashara na utumishi unaojumuisha mambo makubwa na madogo pia. Yaani hili neno uaminifu linajumuisha mambo haya na ni nguzo muhimu katika mahusiano, iwe kibiashara inaweza ikawa kibiashara, inaweza ikawa kibiashara nasema, au kiutumishi, na kujumuisha mambo yanaweza kufanana na hayo katika uhusiano, ushirikiano kwenye vikundi, kazini, kwenye ndoa, shuleni, yanahusiana kwamba ni neno linaloonyesha uaminifu katika mahusiano, kuleta uhusiano wa karibu. Sasa uaminifu unaleta uhusiano wa karibu. Pili hapa naendelea, mtu mwaminifu anajenga heshima na imani kwa wengine, akiepuka hila na unafiki. Unaona maana ya uaminifu kwamba mtu mwaminifu anajenga heshima, yaani hujenga heshima. Mtu mwaminifu hujenga heshima, heshima inajengwa, imani kwa wengine, akiepuka hila na unafiki. Kwa hivyo hilo neno uaminifu litakuwa linaingia hapo. Pia uaminifu unaonekana pia kwa mambo madogo, kwa mambo makubwa ama madogo. Uaminifu utaanzia kwa mambo madogo na kwa mambo makubwa pia. Kwa hiyo uaminifu utazingatiwa kwa mambo madogo na kwa mambo makubwa. Biblia inaweka wazi, mtu asipokuwa mwaminifu kwa mambo madogo hawezi kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa, hawezi kuaminiwa pia na kwa mambo makubwa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Mungu ni mwadilifu katika uadilifu wake. Mungu ni mwenye haki katika haki yake, sio ya kwako na wala sio uadilifu wako, katika uadilifu wake na katika haki yake na katika uaminifu wake. Haleluya! Tutayasoma maandiko na tutajifunza kwamba ni nani alianza kuwa mwadilifu kwa mwingine. Tutakuja kuona ni Mungu alianza kuwa mwaminifu. Tutayaona maandiko yanavyotutaka. Ukisoma kipengele hichi cha kwamba ninazingatia hapa kusema iwe kwenye biashara, iwe biashara yani itakuwa hivi, ni nguzo muhimu katika mahusiano Uaminifu ni nguzo muhimu katika mahusiano. Uaminifu, yaani mkitaka mpishane na mtu mwenzako ambaye mnafanya biashara pamoja au mmeanzisha kikundi pamoja, mkitaka mpishane, mmoja aache kuwa mwaminifu. Ndio maana nimesema mwaminifu kibiashara, uaminifu biashara au katika utumishi inajumuisha mambo makubwa na mambo madogo pia. Uaminifu huu katika biashara, kama watu wamepatana kufanya biashara, watu 10 wana kikundi chao wamekianzisha, inawapaswa kuwa waaminifu wote. Mmoja asipokuwa mwaminifu italeta utengano. Iwe katika utumishi, mmeazimia katika utumishi, tunataka tufanye jambo moja mbili tatu katika utumishi, tuwe na muda wa kuomba, tuende kushuhudia, tuende tufanye hivi. Sasa hapa kukosekana uaminifu, tayari uhusiano utakuwa unapungua. Tunaelewana wapendwa? Sasa haya nazungumza kwa kibinadamu, haya Mungu hana hata moja. Hana Mungu haya ambayo tunayazungumza hapa. Mungu yote ameyakamilisha. Haleluya. Yeye Mungu ni mwaminifu, ni mkamilifu. Haleluya. Hakuna mahali tunaweza tukamstakia Mungu kwamba amepungukiwa haya mambo tunayosema hapa. Haya mambo tunayozungumza hapa, Mungu kwake ni mkamilifu kwa yote. Mungu amekamilika kwa yote. Haleluya. Amekamilika katika ahadi zake, ni kweli na ndiyo. Kwa hiyo ni mwaminifu tu. Mungu ndio maana ni mwaminifu katika uaminifu wake, ni mwadilifu katika uaminifu wake. Hakuna mtu anaweza akamkosoa Mungu mahali popote katika ahadi zake au katika uaminifu wake. Haleluya. Tutakosoana wanadamu, lakini sio Mungu. Amen. Nikasoma kipengele hichi nikasema kwamba itakuwa ni mjumuisho wa mambo makubwa na mambo madogo pia. Ukisoma katika Luka 19 mstari wa 17, akawaambia ni vema mtumwa, ni vema mtumwa mwema. Tumefika wote katika Luka 19:17. Akamwambia ni vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Haya ni maneno ya Yesu kupitia mwandishi wetu ni Luka. Asema akamwambia ni vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu kwa neno lililo dogo, maana yake ulivyokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo. Luka 19:17 mstari. Anasema kwa vile ulikuwa mwaminifu kwa mambo madogo, hivyo anamwambia uwe sasa ninakupa mamlaka juu ya miji 10. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa neno lililo dogo. Ukisoma Luka hiyo hiyo 16, rudi nyuma 16 mstari wa 10, anaeleza pia tena vizuri. Anasema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Unaona hiyo? Kwamba anasema aliye mwaminifu katika jambo lililo dogo huwa atakuwa mwaminifu hata kwa lile lililo kubwa. Amen. Jamani, ukikabidhiwa pikipiki ni vitu vidogo, au baskeli. Ukikabidhiwa baskeli ukaitunza vizuri, najua unaweza ukakabidhiwa pikipiki afu baadaye unaweza kukabidhiwa gari. Kwa sababu ya nini? Umekuwa mwaminifu ya kulitunza lile gari na kuliendesha vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tunaona katika Luka hii kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Amen. Kwa hiyo tunazungumzia nini? Kwamba unapokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, hivyo utakuwa na mwaminifu katika mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu anapokuona umekubali kuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, Mungu anakumilikisha pia mambo makubwa. Haleluya. Ninazungumzia uaminifu, lazima tuzungumzie hapa kama wanadamu. Kisha tunapokuja kwa habari ya kumwangalia Mungu katika uadilifu wake, ili usije ukaona Mungu kwamba kuna sehemu Mungu inawezekana jambo hili anifanyia hajanifanyia, inawezekana na Mungu naye amepungua katika uadilifu wake. Utakuwa ni uongo wa kibinadamu. Haleluya. Haya ni maneno tunaambiwa sisi wanadamu. Mungu hapa anatuzungumzisha sisi, anatuonyesha taswira sisi tulivyo wanadamu, kwamba wakati mwingine hatui waaminifu katika mambo madogo.
Na ndivyo vile vile tunashindwa kuaminiwa kwenye mambo makubwa. Hapa alikuwa anazungumzia ule kwenye ile 19:17, anazungumzia wale watumwa, wale watu watano. Mmoja alipewa talanta moja, mwingine akapewa mbili, mwingine akapewa tatu, mwingine akapewa tano, akazifanyia kazi akaleta 10. Huyu anamwambia wewe ni mtumwa mema, umefanya vema kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, na sasa nimekupa mamlaka juu ya miji 10, uende ukatawala. Na hapa anasemaje? Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu hata katika lililo nini kubwa. Amen. Kwa hiyo tunaona habari ya mzalimu, uzalimu ulivyo. Sasa Mungu yeye katika haya hapa yote hayupo. Haleluya. Mungu hayupo katika hivi vipengele vyote ninavyozungumza. Tumezungumza vipengele hivi vyote kwa sababu uaminifu ndio unayejenga. Ndio maana hata Yesu anamwambia yule aliyeleta ile talanta, alifanya kazi akapata alipewa tano, akafanya nazo kazi akaleta 10. Anamwambia umekuwa mwaminifu, umepewa mamlaka katika miji mingapi? Kwa sababu alikuwa mwaminifu katika vidogo vichache, hakuweza kupoteza, alizidi kuzalisha. Haleluya. Yupo mmoja alificha akasema, nilijua wewe nifanyaje, wewe kwamba unachukuaga mahali ambapo hujawekeza. Akamwambia wewe muovu kabisa, mimi siwezi kuchukua kitu mahali ambapo sijaweka, mimi nachukua pale ambapo nimeweka. Akamwambia leta na hiyo moja uliyobaki nayo, mpe yule ambaye mwenye zile tano, aende akafanyie kazi zaidi, azalishe faida zaidi, kwa sababu amekuwa mwaminifu katika mambo madogo, ne ninamfanya kuwa mkubwa sasa. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza nini? Maana watu wengi wanaziona ahadi za Mungu kama Mungu ni mwongo. Wanamuona Mungu katika uaminifu wake, Mungu anayeyasema si kweli. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Mungu ni mwaminifu katika kila analolisema. Haleluya. Nataka tuiangalie maandiko, kwa sababu Mungu anachokisema kiko kwenye agano lake, anakifunga kwenye agano. Hivyo tunaposema Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake, ni kweli kabisa. Tunaona katika neno lake jinsi linavyotuambia, jinsi anavyotimiza ahadi zake. Tunaona alivyotimiza ahadi zake kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ahadi ya kumzaa Isaka, ahadi ambayo ilionekana kuchelewa sana, lakini Mungu aliitimiza. Tunaona ahadi zake kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ibrahimu ya Mungu kwa Isaka na Yakobo aliitoa kabla hata Ibrahimu hata Isaka hajazaliwa. Unashai kujiuliza kitu kama hicho? Sasa kwa ahadi ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, au kwa ahadi ya Mungu na Isaka na Ibrahimu kwa kumzaa Isaka, hii ni ahadi ambayo kwa wakati fulani inawezekana ingefika mahali Ibrahimu angesema Mungu amenidanganya, Sara angesema Mungu amenidanganya. Na ahadi hii kwa wanadamu wote wanapocheleweshewa kujibiwa mahitaji yao au ahadi zao zinapochelewa kujibiwa, kumbuka neno la Mungu liko katika uaminifu wake na linatembea katika ahadi zake. Ya neno la Mungu lipo katika ahadi. Lipo katika ahadi. Neno la Mungu lipo katika ahadi. Mungu ameahidi kwamba kwa Ibrahimu atampa mtoto. Lakini fikiria ahadi ya kupewa mtoto kwa Ibrahimu inachelewa. Ile ahadi inachelewa muda mrefu. Kwa hiyo je, kwa kufikia hapo tu tuseme Mungu sio mwaminifu? Mungu sio mwaminifu katika uaminifu wake. Lakini ipo sehemu wanadamu wanapenda, wanataka, wanatamani kama ingekuwa hivi wamuonyeshe Mungu sio mwaminifu na sio mwadilifu katika uadilifu wake, sio mwaminifu katika uaminifu wake. Si kweli. Ahadi kwa Ibrahimu, Mungu alianza kumtamkia Ibrahimu muda mrefu. Ni katika Mwanzo 12 Mungu alianza kuanza kutengeneza ahadi yake na Ibrahimu. Hapa ndipo tunaanza kuona Mungu anamwambia Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu kwa kumwambia Ibrahimu maneno haya, lazima Mungu ayatimize maneno haya kwa Ibrahimu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Tutaliona neno la Mungu. Mungu akisema kitu hawezi kubadilika. Mungu hawezi kubadilika. Mungu anachokisema ndicho atakachokifanya. Sasa wanadamu kuna wakati walitamani kumfanya Mungu kwamba ni muongo katika ahadi zake. Tutaona hapa hapa kwa Ibrahimu na Sara. Kuna sehemu Sara ilifika akaona kama ahadi za Mungu si kweli.
Mungu amekuwa muongo kwetu. Lakini Mungu bado alikataa, akasema mimi si muongo, mimi hapana, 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 ahadi yangu nitaitimiza tu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunapitia vipengele vigumu, majaribu, mitihani, na tumeomba. Wakati tumemaliza kuomba, tunaweza tukakaa wakati muda mrefu tukaona yale maombi yetu ni kama hayajajibiwa, lakini nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu, lazima atajibu kama tulivyoomba ama alivyosema. Haleluya. Sasa tukiangalia katika hii Mwanzo 12 tunaanza kuona Mungu analifunga agano na Ibrahimu. Hii Mwanzo 12 Mungu anaanza kusema na Ibrahimu. Sasa hapa alianza kusema na Ibrahimu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, na Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Tunaona miaka ya Ibrahimu kwanza hapa ni 75 Mungu alipoanza kumpa hii ahadi. Haleluya. Hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Mungu anampa Abrahamu, yuko na miaka 75 tu, ndio anamwambia sasa, utoke wewe katika nyumba ya baba yako na jamii yako na katika sehemu ya taifa lako, uende mpaka mahali nitakapokuonyeshea, ndipo nitakapokufanya pale kwa baraka. Sasa hii ni ahadi ya Mungu, na Mungu ili aweze, hii ahadi ya Mungu lazima itatimia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Ukiendelea mstari wa 3 anasema hivi, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka katika mwaloni wa Mamre. Na Wakanani siku zile walikuwa wanakaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu akamtolea. Naye Bwana akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Unaona, ukiishia mstari wa 7 tu kwanza tuangalie kile Bwana amefanya. Unaona Mungu alichokifanya na Ibrahimu. Kwanza kwenye mstari wa 4 kabla ya kufika wa 7, ukiishia wa 4 anasema Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwambia. Lakini watano anasema akamchukua Sara mke wake, akachukua Lutu mwana wa nduguye na vitu alivyokuwa amevipata kule Kanaani, no, amevipata kule Harani, na watu na vitu vyote, akaenda pamoja navyo, akashuka mpaka nchi ya Kanaani. Sasa kwenye nchi ya Kanaani Ibrahimu anaenda, Mungu amemwambia nenda kule utakuwa taifa gani? Taifa kubwa. Kumbuka hapa bado hajampata Isaka. Hapa bado hana uzao wote kwa Sara, hana uzao. Akaenda. Biblia inasema akaenda. Alivyoenda anafika anakaa sehemu pa Shekemu ambapo alipachagua na yeye palikuwa ni pazuri kwa malisho. Akafika kule akaenda kwa ahadi ya Bwana, kwa neno la Bwana. Lakini Ibrahimu akisubiria kwamba atakuwa nani? Taifa kubwa. Amen. Ibrahimu anakaa katika kuangalia uadilifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu. Mungu atanitendea kweli? Mungu atanifanyia kweli? Je, Mungu atanifanyia haya aliyoniambia? Ahadi hii ilienda ikachukua muda mrefu. Kumbuka tumeangalia ni miaka ilikuwa 75. Lakini ahadi hii inaenda kuchukua muda mrefu sana mpaka kupata mtoto. Lakini hebu tuangalie hii sura kidogo, tuendelee pale mbele. Tuone katika hii sura. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi Kwenda upande wa kusini. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda wa miaka kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa huu mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mwanamke, ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe, watakuacha hai wewe. Ina maana yake Ibrahimu akaingia na shaka, akaenda kukimbilia Misri, lakini anajenga hofu. Anakimbilia Misri kwa sababu ya njaa, lakini anajenga hofu kwa sababu ya Sara mke wake, anasema ni mzuri, tukifika kule Wamisri wanaweza wakaniua, watakuacha wewe hai, wakuchukue wakuoe, mimi watakuwa wameniua. Anasema tafadhali, anasema basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mke wake, na mi wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe huu ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwambia nao, wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Sasa tunaona hapa katikati, nataka tujifunze kitu kimoja. Nataka tujifunze kitu kimoja. Mungu anaweza kusema amekubariki, sawa eh? Mungu anasema kabisa amekubariki, lakini kuchelewa kuja kwa baraka ambako kapitia njaa au kipindi fulani kigumu, sio kwamba kwa mfano huo Mungu bado sio mwaminifu katika ahadi yake. Tunaelewana? Tunaelewana kwamba bado Mungu sio kwamba yeye sio mwaminifu katika ahadi zake. Tunaona hapa amemwambia wewe, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Utakuwa na uzao mkubwa, nitakufanya wewe taifa kubwa, wewe utakuwa baraka, atakaye kulaani amelaaniwa. Neno hili Ibrahimu anaondoka kipindi kichache kukaa mbele za kule nchi ya Kanani, anakutana na bonge la njaa. Njaa inaingia. Baada ya njaa kuingia, Ibrahimu anaanza uongo. Anasema sasa, Sara, tukitoka hapa tutaenda Misri, njaa ni kali. Tukifika kule Misri, Wamisri watakuona wewe ni mzuri, watatamani waniue, wakuchukue wewe. Sasa wewe tukifika kule, wewe sema wewe ni mtoto wa nani? Wewe kubali tu, wewe sema ni mtoto wa ndugu yangu, labda mtoto wa kaka. Iwe hivyo, mtoto wa ndugu yangu, hata mtoto wa mjomba, ili wasifanyeje? Wasiniue wewe, ubaki nibaki hai na mimi. Sasa Mungu ni mwaminifu katika nini? Katika uadilifu wake. Pamoja Ibrahimu anaamua kutumia njia hii ya uongo, kudanganya. Ni njaa kweli imekuja, lakini kule sasa mke atabaki, atachukuliwa. Bwana bado anamlinda Ibrahimu kwa sababu alitii kutoka wapi? Kwenye nyumba ya baba yake na mama yake mpaka kwenda katika ile nchi ya ahadi. Pamoja anapitia njaa kwa kitambo hiki, lakini Mungu anamlinda asiuawe na Sara mke wake asitendewe mabaya. Bado Farao anaenda anapigwa na anamtapika Sara, anasema Ibrahim, kwa nini ulinitendea jambo hili? Kiendelea kusoma huku chini, anasema sasa wewe Ibrahim, mbona umenitendea jambo baya namna hii? Naye akamtendea Abraham mema. Sasa tusome hapa chini kidogo. Ndipo Farao akamuita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Unaona, Akamwita Abrahamu akamwambia, mbona kuniambia huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, kwamba ni dada yake? Alimdanganya, huyu ni dada yangu tu. Hata ukatwaa hata nikamtwaa kuwa mke wangu. Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Unaona, pamoja huyu Ibrahimu njaa imempiga, lakini akatumia ujanja, uongo, kusema kwamba huyu ni dada yangu ili asiuliwe kule Misri. Lakini Mungu alichokifanya katika uaminifu wake, kwa sababu alikuwa na agano na Ibrahimu kwamba wewe, kupitia wewe utakuwa taifa kubwa, kupitia wewe watu watajibarikia. Unaona, sasa hapa ndipo tunaona katika uaminifu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu katika uaminifu. Tunaanza kujifunza hapa mwanzo. Mungu hakumwacha Ibrahimu hapo aangamie, kwa sababu ni yeye aliyemwambia kwamba nitakwenda pamoja na wewe, nitakutoa, atakaye kulaani atalaaniwa na atakaye kubariki atabarikiwa. Hapa Mungu tu anaanza kutufundisha kwamba Mungu ni mwaminifu katika nini? Uaminifu wake. Yeye akisema hawezi kubadilika. Haleluya. Ndio hapa tunakuja kuona Mungu anataka kutimiza baraka za mstari wa juu kupitia Ibrahimu. Nini tena hiyo jamani? Kwa hiyo Mungu lazima atimize ahadi zake kupitia hilo. Amen. Lazima atimize ahadi zake kupitia hicho alichokisema, kwa sababu anamwangalia Ibrahimu kuwa kwenye mstari wa juu wa baraka. Haleluya. Nilisema siku moja Ibrahimu ni mstari wa juu ambaye anazipokea baraka kuzileta mstari wa chini ambaye ni sisi, zinakuja kwetu. Amen. Kwamba lazima akubali kuwa baba wa mataifa, kwake litokee taifa. Sasa kuna wakati ambapo ahadi za Mungu, wakati ahadi za Mungu zinapochelewa, tunamfanya Mungu kuwa ni nani? Mwongo. Sasa ngoja tuendelee na maandiko ili tuone. Mungu ni mwaminifu, yeye akisema amesema. Mungu akajifunua kwa Ibrahimu na Sara. Tukisoma katika Mwanzo 18 sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa 15. Hapa Mungu anajifunua kwa Ibrahimu kutaka kujidhihirisha, kumwambia sasa, kupitia wewe nimesema utakuwa baba mataifa. Kumbuka kule alimwambia kupitia wewe nitalikuza jina lako, utakuwa na uzao mwingi. Yeah? Sasa Ibrahimu anajiuliza, mbona hii ahadi inachelewa? Ibrahimu ahadi imekuja kwake akiwa na miaka 75. Sasa Ibrahimu miaka inaenda, siku zinaenda, ile ahadi haitimii. Ibrahimu anazidi kukaa. Sasa malaika za Mungu akajifunua kwake. Kusoma hii sura ya 18. Naomba msomaji, soma sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Tunajifunza hapo kitu kipya kabisa ambacho Bwana alikifanya. Hebu soma hapo. Tunapozungumzia Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake, tunajifunza pia hapa. Jifunze kitu kimoja hapa katika hii sura ya 18 mstari wa 18. Mungu anakuja kukazia ile ahadi. Hebu soma
Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
mpaka 15.
Bwana akamtokea Ibrahimu
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre.
karibu na mialoni ya alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana,
Ibrahimu alikuwa amekaa zake katika mlango wa hema mchana, kati jua linawaka, ametulia.
akainua macho yake akaona,
Ibrahimu alipoinua macho hivi kutazama,
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
akaona watu watatu wamesimama mbele yake. Mungu alikuwa amejifunua kupitia watu watatu kwa Ibrahimu.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki.
Hawa ni malaika, wala sio watu kama wale watu ambao walitoka labda kundi ama Lukobe sehemu fulani wametoka. Hawa watu hawajulikani walipokuwa watu wametoka, lakini walikuwa ni watu ambao watatu, lakini alikuwa ni Mungu mwenyewe amejifunua. Ehe.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki
Ibrahimu alipowaona tu alienda mbio akawalaki
kutoka malangoni pa hema,
toka pale kwenye mlango ya hema yake, nyumba yake.
akainama mpaka chini,
Yeye alisujudia mpaka ardhi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako,
akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili, nakuomba usinipite.
na kuomba usinipite.
Sasa mimi mtumwa wako,
Sasa mimi mtumwa wako. Maneno haya Ibrahimu anayasema bado hata hajampata Isaka, wala ni ahadi tu.
na yalete basi maji kidogo, kanawe miguu,
Ibrahimu akasema, basi naomba maji yaje, kwa sababu naona miguu yenu ni michafu, mnawe.
kapumzike chini ya mti huu.
Basi mwende mkapumzike chini ya mti ule pale kidogo, mpate hewa.
Nami nitaleta chakula kidogo,
Nami nitaleta chakula kidogo,
mkaburudishe moyo,
mkaburudishe moyo, Baadaye mwendelee na safari yenu.
baadaye mwendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu,
Iwapo mmemwijia mtumwa wenu, wakasema,
wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Haya, fanya kama ulivyosema.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara.
Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara akasema,
Ingiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kondeni, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini vizuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao.
Akawaandikia mbele yao, maana yake akawaandalia. Hili ni neno la Kiswahili, akawaandikia. Unaweza kuwatumia kuandika, lakini akawaandikia maana yake akawaandalia.
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?
Amen.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo nimecheka.
Amen. Tunajifunza nini hapa? Hii ahadi ilikuwa tayari imefanyaje? Imechelewa. Ahadi ya Mungu kutoka sura ya 12 kule ya 12, Mungu aliyomwahidi kwamba utakuwa taifa kubwa Ibrahimu, kupitia wewe watu watajibarikia, utakuwa baraka. Hapa sura ya 18 Bwana anajifunua tena, anakuja sasa kujifunua, kuja kumletea tena neno la ahadi vile vile, kumwambia hakika baada ya kula, wamekula vizuri, wamenawa, wamepumzika. Wakati huo huo Mungu akajifunua, asiwache hivi hivi, akawaambia sasa, sikiliza, hakika majira kama haya ya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Sara ilimbidi acheke, na kule kucheka sio kwa furaha, alicheka kwa hila ya uoga, kwa hofu kwamba mimi mbona ni mzee, mume wangu huyu ameshazeeka, mimi mwenyewe nimeshakoma kwenye desturi za wanawake. Na tunajua habari za kukoma kwenye desturi za wanawake. Haleluya! Kwamba mtu akikoma ni kitu ambacho tena hakiwezekani. Tazama, lakini huyu alikuwa katika ahadi ya Mungu, hao walikuwa na ahadi ya Mungu. Mungu akisema kitu lazima atakitimiza, hata kama utakuwa mzee. Sababu Mungu ni mwadilifu katika uaminifu wake. Mungu ni mwenye haki katika haki yake, maana ni haki ya Mungu inadhihirishwa kutoka ndani yake mwenyewe, kama tunavyosoma katika Warumi 1:17. Haki ya Mungu inadhihirishwa kutoka ndani yake, kutoka imani hata imani. Ni haki ya Mungu inayodhihirishwa kutoka ndani yake. Haleluya! Sio haki yetu. Amen. Sisi tunachopaswa ni kukaa katika kile alichokisema Mungu. Ndipo tunapofika mahali unamuona sana maneno yake, anasema hivi, anasema akasema haya maneno hapa. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni, akasema moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Abraham, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kwa sababu ya neno hili hapa, Sara alikuwa amekoma kwenye desturi zake na alikuwa anahisi kabisa amekoma na kila kitu kimefanya kimefunga. Kwa hiyo kwa akili za kawaida Sara yeye hakuwa amesimama na ile ahadi ya Mungu yatoka Mwanzo 12 kwamba kupitia wewe Ibrahimu nitakufanya kuwa taifa kubwa, kutokea kwako kutatokea taifa kubwa, kutokea kwako watu watabarikiwa. Unaona eh? Mungu kila anachokisema lazima atakitimiza, sababu Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Haleluya! Nitakuonyesha maandiko kwamba Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake, na hatuwezi kuchukua uongo tukataka kumletea Mungu aonekane mwongo. Hatuna sababu yoyote ya kuja kuileta kwa Mungu kwamba tuseme Mungu ni mwongo. Yeye akisema ataponya, ni kweli anaponya. Amesema ataponya, ni kweli anaponya. Amesema atabariki, ni kweli atabariki. Shida yetu sisi ni pale ahadi inapochelewa. Si unamuona Sara, ahadi ilipochelewa tayari anataka kumfanya Mungu kuwa nani? Na Sara anawakilisha wanawake wote ulimwenguni na Ibrahimu anawakilisha wababa wote ulimwenguni. Haleluya! Eh? Kupitia Ibrahimu ulimwengu wote utabarikiwa. Sara anaitwa mama wa mataifa yote. Kwa hiyo kupitia Sara kulitakiwa aitwe mama wa mataifa yote, Ibrahimu baba wa mataifa yote. Na kwa hiyo kupitia kwao isitokee baraka. Kuna sehemu ambapo baraka zetu zikichelewa ama ahadi ikichelewa, kuna wakati tunatamani wanadamu tumuingize Mungu kuwa sio mwadilifu. Sasa leo nataka nikuondoe mahali hapo, usije ukasubutu hata siku moja, wakati ahadi ama umeomba chochote au umefanya chochote akikufanyika kama ulivyotarajia, usije ukamchukua Mungu ukamwingiza kwenye lile kundi la kutokuwa mwadilifu au kutokuwa mwaminifu. Amen. Lile kundi la kutokuwa mwaminifu na mwadilifu ni wanadamu. Lile kundi halina Mungu hata kidogo. Haleluya. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Watu wengi wamemkosea Mungu kutokana na ahadi kuchelewa. Ahadi ni sawasawa na mimi nimekuahidi, mpendwa, takupa kitu fulani. Sasa kuchelewa kukupa kile kitu fulani, mimi kama mwanadamu naweza nikachelewa, au mwanadamu anaweza asikupe kabisa, kwa sababu yeye sio Mungu, lakini sio Mungu. Amen. Inawezekana mwanadamu atasema hii kitu nitakupa, lakini kikachelewa. Sio mwisho wa kusema atashindwa kukifanya, labda atakifanya. Kama ni mwanadamu amekifanya, Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo wakati najifunza kuhusu uadilifu wa Mungu, Mungu akaniambia tujifunze zaidi kuhusu ahadi zake, sababu uaminifu wa Mungu upo katika ahadi zake. Nini amesema? Nini amekisema atakifanya na hajakifanya, kwamba atakifanya, na kipi tuliona amesema hajakifanya. Kwenye Biblia hakuna kitu Mungu amesema na hajakifanya. Haleluya. Nikuondoe mashaka na tuseme kwenye lile fungu la kuchelewa kwa ahadi, aidha alikuwa ni jirani yako, rafiki yako, amekuahidi, hakukufanyia kwa wakati, ukamwona sio mwadilifu na sio mwaminifu, usije ukamchukua Mungu ukamweka kwenye ile nafasi ya yule mtu. Amen. Tunafanya makosa makubwa ya kumkosea Mungu. Mungu yeye akisema ahadi zake ni kweli na ndio, na maandiko yako wazi. Haleluya. Sasa tukisoma mstari wa 16 hadi wa 33 tunaona Mungu anaamua kusema siri na kutimiza neno lake ya kwamba hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Katika Amosi 3:7 Mungu amesema. Haleluya. Nataka tujifunze kitu. Mungu akisema lazima atafanya, hatafanya tofauti. Kumbuka amesema hatafanya lolote bila kufanyaje? Kuwajulisha watumishi wake manabii. Nadhani nataka tujenge msingi fulani hapa ili ujifunze. Ili ujifunze kitu. Hapa kabla ya kwenda Amosi, simama hapo hapo kwanza. Utakuja kusoma Amosi. Soma mstari wa 16, tusome hadi na kuendelea pale. Tusome mistari michache afu huko mbele tutaendelea kusoma mwenyewe. Naomba msomaji nisomee tena minus. Soma 16 na kuendelea. Tunaona Mungu ameshakuja kumwambia kumkumbusha ile ahadi ya kwamba Ibrahimu yeye ndiye baba wa mataifa, kwamba Sara atazaa mtoto. Haleluya. Na imeishia mstari wa 15, sawa? Mstari wa 16 uone kitu kingine ambacho Mungu anataka kuonyesha kwamba Mungu ahadi zake na neno lake ni kweli na ndio. Amesema hawezi kufanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii, bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Amen. Hata wewe hapo ni nabii wa Mungu. Mtu asije akakutisha kwa lolote eti kwamba mimi ni nabii, mimi ni nabii mkubwa, mimi nabii. Wewe mwenyewe ni nabii mkubwa wa Mungu. Haleluya.
Sababu ndani yako anakaa roho wa Mungu. Haleluya. Usije ukatishwa na vitu vya namna hiyo hata siku moja. Usije ukadanganywa kabisa na mtu ameinuka mahali popote. Sikiliza mwanangu, ameinuka mahali popote akasema mimi ni nabii wa Mungu, tena ni nabii mkubwa. Haleluya. Ikiwa umemwamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni nabii mkubwa, kwa sababu ndani yako anakaa roho wa Kristo, roho wa unabii, roho wa ufunuo. Haleluya, haleluya. Ondoka kwenye hiyo dhana potofu ya hawa manabii wanaosema mimi ni nabii mkubwa. Hakuna nabii mkubwa na mdogo. Kila aliye na roho wa Kristo, kila aliye na roho wa Kristo ni nabii wa Mungu. Amen. Sasa utajikuta wanaosema mimi ni nabii mkubwa, nabii mkubwa, ana roho wa kutoka kwa nani? Na maana yake yeye anataka kutuambia ana roho mwingine, na huyu atakuwa na matatizo. Inawezekana anatumia roho zake zingine za kuzimu. Sasa hebu soma kuanzia hapo tuendelee mpaka nitakapokuambia tuishie. Hapa Mungu anatoa siri. Anataka kile alichokisema. Unajua tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Jioni leo tunajifunza nini? Ujumbe wetu mkubwa ni nini? Mungu ni mwaminifu katika. Sasa alisema sitafanya neno lolote katika kitabu cha Amosi 3:7, sitafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wangu manabii. Sasa hapa hapa anatoka kwa Ibrahimu. Tusikilize Mungu anataka kumficha Ibrahimu, anataka anamfunulia siri. Soma. Utamhitaji Mungu ni muongo?
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza Nyuso zao.
nyuso zao. Hawa watu wakatoka mbele ya uso wa Ibrahimu wakaanza kuelekeza nyuso zao kuelekea wapi? Sodoma. Naomba mpe hii maiki, nataka isikike hii. Naomba kidogo unaposoma hapo isikike hii sauti yako. Ehe.
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Ibrahimu, wakati watu wale wametoa uso wao, wanaondoka nyumbani kwa Ibrahimu, wanaelekea nyuso zao Sodoma. Ibrahimu aliamua wasindikize. Unaona, katika kuwasindikiza kulitokea jambo pale safarini. Penda sana kusindikiza mgeni. Yawezekana katikati ya safari kuna jambo litajifunua pale, atakueleza. Hebu tuambie.
Bwana akanena.
Bwana akanena.
Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Je, Nimfiche Ibrahimu jambo atakalolifanya? Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya Sodoma. Je, sasa anasema nimfiche? Kumbuka katika Amos 3:7 anasema sitafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi zangu manabii. Hapo anasema sasa kwa Ibrahimu, ni nabii wa Mungu. Je, nimfiche Ibrahimu mteule wangu ambaye nimempa ahadi na nyuma nimesema Sara atazaa? Nimfiche ninachoenda kukifanya huko Sodoma? Hebu tuambie.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu,
Na ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari,
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Naona anarudia ile neno kutoka Mwanzo 12. Ehe.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu,
Atawaamuru wanawe washike njia ya Bwana, watafanya haki na hukumu,
ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Bwana anarudia neno lake kutoka kitabu cha Waebrania sura ile ya ni sura ya 10 mstari wa 35 mpaka wa 38 pa ni wale wa 37 38 hivi.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita katika njia zangu sitakuwa na furaha naye. Kwa hiyo Mungu anamtaka mwenye haki 37, anataka akae naye. Haleluya. Ehe, endelea.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na mavumbi na majivu tu.
Amen. Pointi yangu kubwa, tuachane na huko. Tumeshagundua nini ambacho tunataka kusema. Haleluya. Kwamba Mungu alisema, na tukumbuke tunataka kuonyesha Mungu kwamba ni mwaminifu katika ahadi zake. Ndio tunajifunza hapa jioni hii kwamba alipotoka kwa Ibrahimu anakwenda Sodoma, akasema hivi, nimfiche Ibrahimu kile ninachoenda kukifanya huko? Unaona eh? Nimfiche Ibrahimu kile ninachoenda kukifanya Sodoma? Anasema hapana, sitamficha. Ngoja nimwambie Sodoma anachoenda kukifanya, kaiangalia dhambi yao, kile kilio chao kilichonifikia, kilio kilichofikia kwa watu wa Sodoma. Je, hichi kilio kilichonifikia ndicho dhambi walizozifanya? Lakini Ibrahimu akalia akasema, je, utaangamiza wenye haki na waovu? Akasema hapana, mwenye haki nitampatia haki, lakini wasio haki wataangamia kwa njia hii. Sasa nini tunajifunza hapa? Je, Mungu amemficha Ibrahimu?
Hapana.
Mungu hawezi kumficha mwenye haki wake jambo ambalo linataka kutokea kesho. Mungu hujifunua na kumweleza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama alisema hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake, bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kwa hivyo tunaona ni kweli bado anafanyaje? Ni kweli anasema. Amen. Anathibitisha hilo. Soma katika hiyo Amosi ilithibitisha hicho.
Amosi.
Amosi sura ya 3 mstari wa 7 anasema,
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Siri yake. Unaona hiyo ilikuwa ni siri ya nani?
Ya Mungu.
Siri ya Mungu. Alikuwa ameibeba mwenyewe. Lakini kwa sababu ameona kuna mwenye haki ni Ibrahimu, anamwambia ukweli, kuna kitu naenda kukifanya. Haleluya. Kwa sababu gani? Anamuona ni mwenye haki, ni mwaminifu kwa sehemu yake, na amebeba sehemu kuu ya agano Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Lakini pointi yangu kubwa ni kwamba tusimuingize Mungu sehemu ya uongo. Tunaonyeshwa kwamba jinsi Mungu kile alichokisema atakifanya. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu tuhame hapo, twende tukaangalie kipengele kingine. Mwanzo 21 mstari wa 7, mstari wa kwanza na wa 7. Mwanzo 21 Mwanzo 21 soma mstari wa kwanza hadi wa 7.
Mwanzo 21. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Na Bwana.
Jamani, tunaona maandiko yametoka wapi? Unakumbuka ni wapi tumesoma kwamba Bwana alimwambia Sara majira kama ya mwakani hakika utakuwa na mtoto, si ndio? Sura gani? Sura ipi tumetoka kusoma hicho?
18.
Sura ya 18, sawa? Na hapa anajitokeza sura ya ngapi?
21.
Anakuja kufanyaje? Hebu endelea.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Bwana akamfanyia kama alivyo
sema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Kwa majira yale yale aliyoambiwa na nani?
Na Mungu.
Mungu akisema nitafanya hichi kitu majira fulani, wakati mwingine anatoa hadi saa, kuna wengine wanatoa hadi majira hadi wakati, atafanya vile vile. Lakini kuna ahadi zingine Mungu amesema atafanya. Sasa zenyewe ni kama hajajifunua waziwazi kwamba ataifanya kesho ama siku gani. Lazima tukae katika kusubiri na kuwa katika uaminifu kumwamini yeye. Amen.
Amen.
Watu wengi hatupokei majibu kwa sababu tumemfanya Mungu sio mwaminifu. Tunaona inawezekana ni ugonjwa mgumu unaendelea nao muda mrefu, na wakati napitia changamoto, Bwana niliomba jana, niliomba juzi, jambo gumu naliona napitia juzi, Bwana anasema Bwana niliomba juzi, niliomba juzi. Lakini Mungu bado yeye anakuja kutukumbusha. Sara pamoja amekaa katika vipindi vigumu, lakini Mungu anakuja kumwambia, anakuja kujitokeza tena, anamwambia kama nilivyosema hakika anasema nitakufanyia vile vile. Akapata mimba na akamzalia Ibrahimu mtoto wa kiume. Endelea.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka.
Yule mwana aliyozaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8.
Hili ni agano. Kutahiriwa kwa Isaka lilikuwa ni agano la Mungu na Ibrahimu la kukamilisha mambo haya yote haya mengine. Utakuja nikuonyeshe uone. Tuendelee.
Kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100.
Hebu angalia hiyo. Kule tumemwona ahadi ya Mungu ilikuja akiwa na miaka 75. Hapa tunaambiwa akiwa na miaka 100. Hebu unafikiriaje hiyo picha hata kama ni wewe? Lakini je, kupitia picha hiyo ngumu, kupitia jaribu hilo gumu, je, Mungu bado ndio sio mwaminifu katika ahadi zake?
Mwaminifu.
Lakini lazima tukumbuke Mungu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Kuna sehemu alitetereka, utaenda kuona. Twende. Na watu wote ndivyo walivyo katika uso wa dunia. Kutaka kumfanya Mungu mwongo.
Alipozaliwa mwana wake Isaka.
Alipozaliwa mwana wake Isaka.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko.
Kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Kila atakayesikia atacheka pamoja nami.
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Amen. Mstari wa 7 huo. Maana nimemzalia mtoto katika Yaani hata Sara mwenyewe tunaona kwamba katika hizi ahadi za Mungu alizomwahidi zikapita muda mrefu.
uzee wake.
Unajua Sara alikuwa na miaka 90. 90. Kikongwe 90. Ibrahimu miaka 100 alipomzaa huyu mtoto. Sara alikuwa miaka 90. Alipomzaa Isaka miaka 100, huyu ana 90. Na maana kama ni mkongojo alitakiwa wawe na mko hoi. Je, pamoja kuwa na mkongojo, ahadi ya Mungu ndio itakuwa uongo? Lakini Mungu anatuambiaje? Akamtokea kwa muula ule akamwambia, nimekuja kufanya kama nilivyo, nimekuja kufanyia kama nilivyo. Kwa hiyo ahadi ya Mungu anaweza akasema leo nitakufanyia hivi, lakini wakati wa Mungu akuja kufanya hicho kitu, inawezekana kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa akafanya. Haleluya. Kwa hiyo kuchelewa kwa ahadi tusifanye Mungu kuwa ni nani?
Mungu.
Soma mstari wa 8. Ambapo tunamfanya Mungu, wanadamu wote tunataka kumfanya Mungu kuwa Mungu. Ibrahimu alikuwa na miaka 100, Sara 90. Soma katika Mwanzo kwanza 17:17 uone kama Sara alikuwa na miaka 90. 17:17 itakuonyesha alikuwa na miaka 90.
Mwanzo 17:17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenyewe umri wa miaka 90 atazaa?
Naona hata walikuwa na mashaka juu ya ahadi ya Mungu. Tutoke hapo turudi kule, tutarudi huko baadaye. Kuna uhondo hapo nimekuonyesha. Twende kwanza kule uone Mungu vile alivyo. Turudi pale kwenye Mwanzo ile tulikuwa tunasoma. 21.
21:8.
Soma mstari wa 8.
Mtoto akakua.
Mtoto akakua.
Akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Hili neno sasa hivi Sara ndo analiona, lakini hili neno Sara kuna sehemu alilikosea. Mwanzo kabisa huku tutaona ukija hii sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 14 huku utaona kitu. Turudi kule, tutoke hapo. Unaona hapa Sara anaanza kuingia uchungu, kitu mwenyewe alikikubali kifanyike, na yeye mwenyewe hapa anakuja kukataa. Wakati alikataa ahadi ya Mungu, na baadaye hapa wanadamu wote wanatamani kumfanya Mungu mwongo, lakini Mungu sio mwongo katika uaminifu wake na uadilifu wake. Soma mstari wa kwanza.
17. Mwanzo 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
99 hiyo.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndio.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Agano hilo linalofungwa
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele. Nami
Ruka. Ruka hapo, nenda soma wa 15 na wa 16.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
Unaona nini hapa kwenye hichi kipengele cha mstari wa 18? Huku nyuma kuna mahali huku Sara baada ya kuchelewa kuzaa walikuwa na mfanyakazi kule nyumbani. Na baada ya kuona mfanyakazi pale nyumbani, Sara akaona sasa mumewe ahadi itakuwaje? Ameitwa baba mataifa. Ni heri afanyaje? Azae na mfanyakazi. Sara akaamuru kabisa mume wake azae na yule Hajiri ambaye alikuwa Misri, Hajiri. Hapa sasa Hajiri ndio huyo alishazaliwa. Ibrahimu ameshamzaa Ishmaeli kwa Hajiri. Na Ibrahimu hapa anasema sasa mimi nimeshakuwa mtu wa miaka 100 na 100, nawezaje mimi tena kuzaa? Ni heri Ishmaeli afanyaje? Asimame kwenye nafasi ya kuwa ya zile baraka, sio mtoto atakayetoka kwa nani? Kwa Sara. Unaona eh? Yaani hapa ndipo tunaona wanadamu tunapomfanya Mungu kwamba ni Mungu katika Mungu akawaacha wafanye yao, wajipatie mtoto kwa huyo, sijui Ibrahimu azae na huyo ajili apate mtoto. Lakini baada ya kupata mtoto Mungu anasemaje? Tunasoma mstari wa 19. Mungu akasemaje?
Nami ni nikusomee tena mstari wa 19. Mungu akasema, sivyo,
Sivyo. Hajiri hawezi kuwa mrisi, sivyo, hawezi kuwa mrisi mbele zako, mbele zangu.
Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
Lakini bado Mungu anasema ni ahadi yangu nimeifunga kwa Sara. Sara ndio atakuzalia mtoto wa kiume, ndio mwenye ahadi, mama wa mataifa huyu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukasumbuliwa kabisa na mambo yanayoonekana yanayokuzingira, yani labda vitu vinavyoendelea unavyoviona, unapitia changamoto, unapitia vitu mbalimbali. Unaweza kusema hivi, Mungu yupo au Mungu ameniacha? Mbona amesema atanilinda, ataniponya, mbona anapitia haya? Tumeona kule njaa tu muda mfupi kwa Ibrahim. Tumeona tu kule Ibrahim bado malaika amekwenda kwake, wanamwambia kwa habari ya kuzaa, bado Sara anacheka, anakuwa kama amini. Malizia mstari.
Nawe utamwita jina lake Isaka.
Unaona, Mungu anamwambia mtoto atakayezaliwa ni kwa Sara na ataitwa Isaka, sio Hajiri kwa Ishmaeli, hapana. Ndio.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
kupitia Isaka, Unaona, anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kwa hiyo anazidi anasema nitalikamilisha kwa Isaka na kwa Yakobo. Anaona anasema nitalikamilisha, nitalifanya imara sana agano langu kwake yeye na kwa uzao wake utakayekuja. Unaona? Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kweli na ndio. Mungu alisema Kwamba nitalifanya agano langu kwao, litakuwa taifa kubwa, mtazaana, mtakuwa hivi na hivi, yaani ajili ya kuwa mrisi. Haleluya. Bwana anamkatalia, anamwambia hapana, ahadi zangu hazipo kwa huyo Ishmaeli. No, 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 no. Ziko kwa ni Sara ambaye nimeshasema jina lake hutamuita tena Sarai, utamuita Sara, mama mataifa Wewe hautaitwa Ibrahim bali wewe utaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahim baba mataifa.
mengi.
Unaona kila hata majina yalibadilika, yalikuwa na maana. Ibrahim baba mataifa, Sara mama wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunataka tumwangalie Mungu jinsi alivyo, kwamba wapendwa, Mungu abadiliki katika ahadi zake. Kama akisema hivi ndivyo atakavyofanya. Amen. Hebu tutoke hapo sasa. Ehe, tutoke hapo. Ukisoma 15 tuache. Umesoma 19. Ehe, tutoke hapo tuangalie mstari huu wa Korinto, kitabu cha Wakorinto. Mstari huu wa 19 unatufundisha kwamba Mungu alichosema ndicho kitabaki kuwa kile alichokisema. Amen. Huu mstari wa 19 unatufundisha Mungu alichokisema ndicho kitabaki kuwa kile kile alichokisema. Kwa sababu hapa anakataa, anasema Mungu sivyo, anasema Sara mkeo atakuzalia mwana, sio kwa yule ambaye anasema hapa Ibrahimu anaomba kwamba lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako, angeishi mbele ya Bwana, kwamba ndiye amiliki ile ahadi. Lakini Mungu kweli alimbariki pamoja, alimbariki Ishmaeli, alikuja akampa baraka za kwa ndio tunaona mataifa ya Uarabuni na kadhalika yanatokea hapo mataifa haya. Alimbariki, hakumwacha hivi hivi. Alimwambia nitambariki, lakini kuna baraka kubwa nimeandaa kutoka ni kwako. Naona wapendwa? Kwa hiyo ahadi za Mungu ni kweli na ndio. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Mungu anatembea pia akijibu ahadi zake kupitia Biblia, kupitia neno lake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata tunapoomba tuziangalie ahadi za Mungu, amesema nini katika maombi yetu. Je, katika maisha yetu tunayomwabudu ameahidi nini katika maisha yetu? Haleluya.
Amen.
Soma Wakorinto wa pili 1 mstari wa 20. Wewe unataka kulipindua neno la Mungu useme Mungu ni mwongo. Mungu sio mwongo. Korinto wa pili sura hiyo ni ya kwanza mstari ni wa 20.